Yesu. Unastahili kwenda na kurudi, ulinzi wako Baba tumekuona Mungu. Unastahili, umebariki maisha yetu Baba, umeyainua. Unastahili Baba kwa kibali, kibali chako Baba tumekiona Mungu. Unastahili kwa hekima, hekima yako Baba, neema yako Mungu. Mshukuruni Bwana kwa yale ametenda. Mwambieni Bwana ni asante, rehema zake ni mpya. Mwambieni asante kwa rehema, mwambieni asante kwa huruma, mwambieni asante kwa hekima yake na nguvu zake. Tumekuwa na uaminifu wako ni wa milele. Oh yes Lord, tumekuwa na Mungu wetu. Oh yes, kwa hakika tumekuona. You are the supreme God. You are the mighty God. You are the creator. Oh, you are the defender of your servant, Lord. Oh, King of glory. Mbele zako tunainama, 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 mbele zako tunainama. Twainama twakuabudu, twainama twakuabudu, twainama twakuabudu, twainama twakuabudu, twainama twanyenyekea, twainama twakuabudu, inama twakuabudu.
Kurudi ni nguvu zako kurudi. Kuamka ni muujiza, kuamka ni muujiza, kuamka ni muujiza, kuamka ni muujiza. Nasema ni asante, uninasema, uninasema, nasema ni asante. Nasema upewe sifa za moyo wangu nimezileta. Nasema upewe sifa, nasema upewe sifa, sifa zote za moyo wangu. Nasema upewe sifa, nasema uinamiwe, nasema uinamiwe, nasema uinamiwe, ninasema uinamiwe. Oh, mshukuru Bwana kwa wema wake. Mwambieni Bwana ni asante. Mwambieni Bwana wewe wa kuinamiwa, wa kupewa sifa, wa kutukuzwa ni wewe, muumba mbingu na dunia. You are the supreme and mighty God. You have the final say. Oh, all power comes from you, Lord. All power belongs to you. Oh, yes, Lord. Hakuna kitu ambacho hakikutoka kwako ambacho kina sifa na utukufu. Ni wewe Mungu mwenye sifa zote, mwenye uwezo wote na mamlaka yote. Ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio, ni wewe tegemeo, ni wewe tazamio, ni wewe tumaini, ni wewe tazamio, ni wewe tegemeo. Thank you for the anointing. Thank you for the favor. Thank you for the grace. And thank you for the love, Lord. Asante kwa sababu ya usiku wa leo. Asante kwa neema. Asante kwa rehema zako. Na asante kwa huruma zako. Rehema na fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Ni mkono wako na ni nguvu zako. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante, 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 asante. We worship you, Lord. We honor you, King of glory, and we exalt you, Jesus. Have your way, Lord. We worship you and we honor you. In Jesus' mighty name, we believe and we worship the Lord. Nataka kuzungumzia supremacy of your spoken word, mamlaka na uwezo uliowekwa kwa maneno unayoyanena. Na niseme hivi, Mungu amempa mwanadamu kinywa na kusudi. Kama haujaombea kinywa chako, kuanzia leo uanze kuombea. Paulo anajiombea na anaambia watu wamuombee, to show you the importance of that, umuhimu wa hiyo. Anaambia Waefeso pale, mniombee na mimi ili niweze kunena kama inavyonipasa kunena, kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo, kwa kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi. Why? The supremacy of the spoken word. Na nime zero in on your spoken word. Somebody say, my spoken word is supreme. Hallelujah. Ni muhimu sana ujiombee na uombee maneno yako, kwa sababu ikiwa maneno yako hayatakuwa na uwezo, basi you'll be in great danger. Utashiba na kula maneno ya watu wengine. It is a law in the spiritual world. You can't ignore it. Dunia hii unaiona hivi iliumbwa kwa neno la Mungu alilolinena. Kabla hajanena Kukutokezea kitu, nothing happened the way it is not happening to your life because you are not speaking. You don't have authority. You don't know why you are speaking. Haujajua umuhimu na uwezo na mamlaka ya lile neno ambalo linatoka kwa kinywa chako. Hauna, haujui. You are not aware. You are not aware of that power. You shape and recreate your word by your spoken word. And God said, let there be light. And there was light, and he saw that light was good. Kulikuwa na giza, akabadilisha. Elewa hivi foundation hii. Tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ili tuendeleze kazi za kiungu. We are partakers of his divine nature. Lift your hand and say, I'm a partaker of his divine nature. John 14:12 anasema, the things you see me do, you can also do these things. Look at how powerful that is. The things which God has done, he has permitted me to do them. He has permitted you to do them. Are you doing them? The things which are supernatural. We are not just physical beings. We are spiritual beings. Somebody say, I'm a spiritual being. Sikusikia sauti yako hapo nyumbani. Huh? I am a spiritual being. We are gods. And we speak in the spiritual realm with the power, with authority. We have power to create. Lift your hand and say, I have power to create. I have power to change. Hallelujah. I have power to bring forth which is not existing. I have power to destroy that which is existing now. You are a dangerous person. And this is the knowledge which we need to acquire every day. Hii ndiyo elimu ambayo unastahili kuwa nayo kila siku. Ujijue na umjue Mungu wako. Ukishamjua Mungu wako utajijua. Because hivyo Mungu anavyofanya, Apostle Muturi anafanya. Na nani mwingine? Taja jina lako, sema Apostle Muturi, ninaweza kufanya mambo yote kupitia kwa Yesu anitiae nguvu. Hatujaitwa tujiangalilie, sisi ni wahusika wa. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Moja ya tabia ya uungu ni kunena, ni kuongea na kuumba. Tupate kuwa washirika wa uungu. Inua mkono wako, sema mimi ni mshirika wa uungu, kufanya kazi za uungu, kuongea kiungu. Alivyosema kuwe na nuru, kukawa na nuru. Hata mimi ni mshirika wa hiyo. Haleluya. Mimi ni mshirika wa kunena kiungu. We have that power. We have that capacity. We have that knowledge. We have that action. Maneno yako unayaongea, unastahili kuyaongea na ujasiri mkubwa, kwa sababu maneno hayo unayoyanena yanabadilisha ulimwengu wako. Hivyo unaumba ulimwengu wako. Na usiku wa leo nimekuletea mamlaka ya kuumba ulimwengu wako. Sema, kutoka leo sitanungunika na sitalia na sitalia tena, sitanungunika. Nimejua nina uwezo wa kuumba ulimwengu wangu kwa kunena.
Vitu vilivyo mbali nivilete karibu, vitu navyovitaka na haviko nipate kuviumba, vitu ambavyo viko na sivitaki nina uwezo wa kuvibomoa na kuviondoa katika maisha yangu. Kutoka leo usinung'unikie mtu yeyote, usimlalamikie mtu yeyote, usimlaumu mtu yeyote. You are fully responsible and accountable for your life because you have your mouth. Somebody say, I hear you, sir. Hallelujah. Usilaumu mtu yeyote. Ongea, umba, geuza, badilisha chochote kile ambacho unataka kitendeke katika maisha yako. Wacha nifundishe kidogo ujue nini nazungumzia, then nitakuonyesha katika ulimwengu wa kiroho vile utafanya ili maisha yako kuanzia leo uweze kubadilisha. We are allowed to do spiritual things in the spiritual world, and we are allowed to understand that. Number two, elewa kwamba maneno unayoyanena yana roho, yana uhai. Kwa nini tunaumba? Tunawezaje kuumba? Maneno tunayoyanena yana roho, yana uhai. John 6:63. Maneno haya tunayoyanena ni roho tena ni uzima. Simple. The moment you understand that, you be careful. Ukijua maneno unayonena yana uhai, yana roho na yana nguvu, basi sasa hautakawia. Fikiri pale Isaiah 62 mstari ule wa 6 inasema msinyamaze. Do not be silent. Those of you who keep reminding God of his promises, keep not silent. Somebody say, I will not keep silent. Sema sitanyamaza, nitaongea, kwa sababu maneno tunayoyaongea yana roho, yana uhai, yakitoka yako na impact. Maneno tunayozungumza, ukishayazungumza yako na impact, na yakitoka hayawezi kurudi unless uyaharibu. Yakitoka yametoka, yakivunja yamevunja, yakilaani imelaani, unless ujue jinsi ya kuingia the equivalent word, the equivalent frequency, then you cancel. It must either be of that level or of a higher level to cancel it. Ukishajua kwamba kuna maneno, habari yako mzuri ni maneno lakini yako kwa mwili. Masaa yale unapoenda kuomba, that's why I told you it is intentional. Hapo ndio kuna kuchange gear. Leo nitaenda kukesha na kuomba ili nitafute Mungu. Already spirit ya Mungu inaingia kwa hiyo kusudi. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Are you seeing that? Sasa kuna ulimwengu huu na kuna ulimwengu huo. That's why you must be intentional. Ninatoka naenda kwa kesha. Sasa hiyo kukusudia ndio itafanya hivyo. Then kitendo hicho kitasisitiza that you are serious. What you said is actually what is happening now in your life. Sasa hiyo ukishafanya hivyo, sasa itakuja ifanye kazi katika ulimwengu wako. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Supremacy of your spoken word. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hiyo ni kusema nini? Basi kujitegua na kujinasua na kujifungua, utajifungua kwa maneno ya kinywa chako. Inua mkono wako kusema, popote nilijifunga Kwa maneno ya kinywa changu, kifedha, kimaisha, kimawazo, kinguo. Unanielewa? Maana mtu akisha sema mimi siwezi kunona, amejifunga hajajifunga? Sema mimi nitanona sana. Sema mimi ni tajiri mkubwa. Sema mimi naenda mbali. Mimi nainuka sana. Mimi naweza mambo yote. Are you seeing that? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Ukisikia mtu amesema mimi nitakuja kujiua siku moja, ngojea one day itatendeka. Amejipeana kwa hiyo. Ndio naona mara nyingi mimi nikimalizia ibada napenda kuambia uliwahi sema, uliwahi sema. Kuja hapa nikufungue. Watu wengi wamejiwekea mitego wenyewe. Wenyewe wamejiwekea mitego. Kwa ukaangalia namna hii sema, na hiyo mimi siwezi kufanya hiyo. Ukisema tu I can't, umejifunga wewe mwenyewe pale. Mimi siwezi kwenda. Mimi siwezi faulu. Kwetu hakuna mtu ameshawahi faulu. Sema naweza mambo yote. Mimi nafaulu kwa mambo yote. Kazi yoyote nitafanya kwa mikono hii itafanikiwa na itaongezeka. Sasa lazima ujue wakati unaingia katika ulimwengu wa kiroho na kusudi uingie kwa ulimwengu ujue unaenda kufanya nini. Naenda kutegua mitego, naenda kujinasua, naenda kujifungua. Haleluya. Ujue unaenda kujifungua katika ulimwengu wa kiroho, unaenda kujinasua. Tumepewa mamlaka, Yeremia 1:9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Full authority. Somebody say, I have full authority to control and to create my world. Kung'oa, kubomoa, kuangusha na kuharibu, kisha kujenga na kupanda. Imewekwa kwa mdomo wako, imewekwa kwa kinywa chako. Sema, kuanzia leo nitachunga, nitatunza kinywa changu, nitaombea kinywa changu. Umeinuliwa hiyo level ndio uweze kutawala. Haujapewa mamlaka hiyo ndio utawaliwe. No, umepewa mamlaka hiyo ndio utawale. Umepewa mamlaka hayo yote ili uondoe kile ambacho hautaki. Umepewa mamlaka hayo yote ili ulete chochote kile unachotaka. Hallelujah. Somebody say, I'm very rich. I'm very powerful. Eh? Na ujue ni vile tu Christians, you are limited in knowledge. Kama wao wanaweza kukutega, hata wewe unaweza kuwatega. Sema, nimeweka mtego kwangu. Hallelujah. Are you listening to me? You can do that. Kama wao wanaweza kufunga, hata wewe unaweza kufunga. Simple. Ujue wao wa ufalme wa giza wanafanya wakiwa na hofu. Sisi tunafanya katika nuru. We are the legal owners of supernatural power. Hallelujah. Sisi tumeruhusiwa. Nguvu za giza wanafanya kinyume nyume. Hallelujah. Wanafanya nini? Kinyume nyume. Lakini sisi tunafanya kimbelembele. Salamia mtu mwambie ongea kabisa. Ongea kabisa. Ongea bila hofu, ongea bila wasiwasi, ongea ukiwa na ujasiri. Hallelujah. Sema mimi ni mbarikiwa. Nimeinuliwa sana. Me am unstoppable. I am undefeatable. Sisi hatujuagi kushindwa ni nini. Hallelujah. Hatujui kushindwa ni nini. We reverse dynasty. Hallelujah. We overthrow kingdoms. Hapa mamlaka imewekwa hapo. Inua mkono wako sema, naombea kinywa changu kiwe na mamlaka, kiwe na uwezo, ili niweze kunena kama inavyopasa kunena katika roho wa Yesu. Maneno yangu yana uhai, maneno yangu yanaumba, maneno yangu yanaharibu. Maneno ya kinywa changu, oh my God, Panda kwa shamba ya kiroho na inajenga katika shamba ya kiroho. Elewa, hauwezi kamwili. Elewa, hauwezi kamwili kabla haujaipata katika ulimwengu wa kiroho. That's where the supremacy comes in. Tunanena katika roho wa Yesu, tunaongea. Kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 15, nasisitiza kile ambacho nafundisha. Nimewapa kinywa na hekima. Kwa nini hatukupewa bunduki? Kwa nini hatukupewa nuclear bomb? Kwa sababu sisi tumepewa ya kiroho, ya kimwili. Yes. Huyo mwenye kulipua nuclear anaweza changanyikiwa. Anaweza kupitia yule mwenye nuclear kiroho. Pokea nafasi yako sasa na kurejea mamlaka na uishi hivyo, utaona neema na kibali cha Mungu kwa maisha yako. Sasa unaweza ukatega, unaweza ukategua kupitia maneno, kupitia kinywa chako. Pokea mashamba yako, pokea nyumba zako ukajenge, enda ukajenge nyumba zako. Hallelujah. Kwa nini maandiko ituambie Luka 18 mstari ule wa kwanza, men ought to pray always. Why? Because of the supremacy of the spoken word. Supremacy of the spoken word. Tuna mamlaka ya kunena katika anga. Tuna uwezo wa kuongea katika anga, tukaumba kitu kisichokuweko mpaka kikakuweko. Tuna uwezo wa kubomoa mlima wa aina yoyote ulioko katika ulimwengu wa kiroho, hivi kwamba we become unstoppable. Praise be to God. Hallelujah. Praise be to God. Basi leo naachilia kitu kipya. Uelewe kutoka leo, ukiamini na ukijua hiyo kiroho na kimawazo, ujue kwamba neno lako ukilinena linaenda kufanya kazi na halitarudi bure. Imani yako itaimarika. Pokea hiyo kwa roho yako. Inua mkono wako, sema kutoka leo neno litakalo toka kinywani mwangu si la kawaida, likishatoka halitarudi bure. Ninalituma na huko nimelituma, litafika, litafanya kazi, litafanikiwa, kisha litaniletea matunda ya hivyo nilituma kufanya huko nilikolituma neno langu kufanya kazi. Pokea mamlaka sasa. Sema kutoka leo ninangojea, ninasubiri kuona matunda na matokeo ya maneno ya kinywa changu. Rudia tena, sema kutoka leo ninasubiri, ninangojea kuona matokeo na matunda ya maombi yangu na maneno ya kinywa changu. Nikiomba nina imani imetendeka na nimepokea. Nikiongea nina imani hiyo maneno imefanya kazi na imeniletea matunda. Receive that in the name of Jesus. Do you know? Je, unajua Mungu atakuhukumu kwa maneno ya kinywa chako? Mathayo 12 mstari ule wa 36. Mathayo 12. Oh God, this is a wonderful night. Oh, nasikia neema iko juu. Nasikia kibali cha Mungu na nguvu za Mungu zinafanya kazi. 12:36 anasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Somebody say, I'm free. I'll make it. Hallelujah. Maneno unayoyanena ni muhimu sana. Inasema utahukumiwa na utahesabiwa haki kutokana na maneno yale unayoyanena.
Basi tafakari hiyo, ujue kwamba maneno unayoyanena hayaishii hapo. Narudia, maneno unayoyazungumza, maneno unayoyanena, maombi unayoyaomba hayaishii hapo, huwa yanaenda kwa benki fulani kiroho. Maombi ya mwenye haki inafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Kwa hivyo kuna mahali maombi huenda yakakaa. Kuna akaunti ya kiroho ambayo maombi hukaa, maneno hukaa. Kuna benki ya maneno. Kuna mahali maombi huenda. Wacheni kucheza na maombi. Kuna benki ya maombi. Kuna watu huja kuchukua wa kiroho, wanakuja wanachukua maombi yako yakiwa manukato, yanapelekwa mbele ya kiti cha enzi. Nimekuambia hiyo maombi unaomba na sauti unaongea kwa maombi, be intentional, be serious. Kuna benki ya maombi, maombi huwekwa huko. Sasa supremacy of words, that shows you in the spiritual world words are taken serious. Huyo ni Yesu ametuambia, mtu atahukumiwa kwa maneno ya kinywa chake na atahesabiwa haki, yani ataachiliwa huru kwa ajili ya maneno yote aliyoyanena. Mtu aseme mimi sitakufa, mimi nitaishi, mimi sitashindwa, nitashinda. Haleluya. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Sisikie nimekuambia kuna mahali maombi huchukuliwa yakapelekwa, kuna account, kuna benki ya maombi. Kuna malaika huja na kabakuli akachukua na ikawekwa uvumba. Kwa hivyo maombi yako huwa inakuwa added value, inaongezewa. Uelewe, Roho hutuombea kwa lugha isiyoweza kusemezeka. Sasa Roho ameongezea, malaika wameongezea uvumba, wanachukua wanapeleka mbele ya kiti cha enzi. Supremacy of the spoken word. When you don't speak, the angels have nothing to add value to. Kumaanisha supernaturally, wakati wewe unaomba, malaika wana amplify, Roho Mtakatifu ana amplify, Bwana Yesu ana amplify. Sasa ikikaa katika ulimwengu wa kiroho, oh my God, ninaweza kuona jiwe la Daudi linapatiwa amplification. Rrrr, pa. Wewe ukinena 10, malaika ana multiply times 1,000. Je, inawezekana kiroho? Yes, I know what I'm speaking. I'm not guessing. I know. Mwanaume atashikaje taya ya punda auwe wanaume 1,000? Mwanaume mmoja auwe wanaume 1,000. Where did you see that? Where did you hear? There is supernatural power. Na hapa na kuexplainia huwa inatendeka namna gani? How does it happen? Isikize tu, ukitaka uweke, kama utaki wacha hapo. Wakati unaomba, malaika anakuja anaweka uvumba wa kiroho, manukato. Hiyo kitu inakuwa super. We are the sweet aroma before those who are dying. Mtu anafufuliwaje? Kwa sababu ukisema neno na kufufua na kufungua na tegua hiyo mitego, anything in your path inakuja inaondolewa. Malaika anakuja anachukua neno lako analimultiply. Somebody say I multiply times 1,000. Kulingana na imani yako ana multiply times 1 million kulingana na imani yako. Hiyo yako umeongea 10, si anasemaje? Ninajua nguvu zako ni kidogo. God knows the weakness of a human being. But when the Spirit takes over, when supernatural power takes over, my God, watu wanaona kama mtu kadogo, lakini Kazi ile unafanya ni ya ajabu. Pokea hiyo elimu. Malaika anachukua, ana multiply times 1,000. Haya, malaika anachukua, ana amplify hiyo maombi yako ya 10. Si anasema anajua nguvu zako ni kidogo. Anachukua hiyo 10, ana multiply times 1,000, inakuwa 10,000. Naye Roho ambaye ni msaidizi, inua mikono yako sema, Roho wa Yesu nisaidie kwa maombi yangu. Anakuja, anachukua hiyo 10,000, ana multiply times 1,000. Hey, my God. Sijui ni pepo gani itasimama mbele yako. Somebody say I'm unstoppable. Hiyo 10,000 ana multiply times 1,000. Anawaambia kama ninataka kuwatandika, ningeagiza malaika moja tu akuje awatandike. My angel. Inua mkono wako sema, my guardian angel, welcome on board. I connect my prayer with my guardian angel. I connect my spirit with my guardian angel. I connect my mind with my guardian angel. Guardian angel, take charge, take over. Hallelujah. So wakati unasema I am a touch not, in your mind you should be able to figure and imagine about that supernatural power of God. Uelewe kama ile earthquake inakujaga, inabomoa manyumba, inaangusha mpaka inabadilisha njia ya mto. That's what our God can do. Somebody say, be glorified. Let the power of God be magnified and be glorified in the name of the Lord Jesus Christ. Sasa wakati mtu anasema niko na Mungu and the hand of the Lord is upon my life, oh God, ni kitu ambayo kiko zaidi ya human. Kuna supernatural multiplication. Kuna kitu huwa kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho ndio uone mabadiliko. Sasa wakati utaomba kwa bidii, maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii, the more you pray, the more you go, 30 minutes, 1 hour, 2 hours, hiyo nayo inakuwa multiplied. Kiroho unakuwa na flames, roho yako inakuwa inawaka moto. Inakuwa imewashwa mara saba, ile yenye watu walikuwa wanajaribu kuguza namna hii, kukaribia uja tupo kwa hiyo moto, kukaribia tu unachomeka. Natangaza leo, mchawi yeyote atajaribu kukaribia maisha yako, anateketea, anaungua. Mtu yeyote atajaribu kukuangalia, anapotea macho. Inawezekana ukiwa na hiyo elimu, ukiweza kuielewa na ukiweza kuijua, hautaomba ukiwa na mzaha, hautaomba ukiwa na mchezo. Utajua you are generating fire. Somebody say, I'm a fire generator. I generate fire round about in the name of Jesus Christ. Unakuta wale wanakujaga kuiba nguo ya ndani ama ya nje wakaroge, wakija kwa yako hawawezi kuigusa. Somebody say, I'm untouchable. Hallelujah. Ni mganga unampatia pesa yako namna hii, anaikataa. Anaikataa mganga mwenyewe, maana anajua ni moto. Hallelujah. Si usifikirie waganga wote ni wajinga kama vile wewe uko. No, they know kuna kitu ya kuchukua. Wewe unaweza kunywa uji moto. Sijaribu kunywa. Kuna siku nilipewa uji, nafikiri nilikuwa na kiu ama na njaa. Sijui ni kiu ama ni njaa ya uji. Nikaweka uji kwa mdomo. Woi guy. Nilijaribu kuipeleka pande hii, kaipeleka pande hii, nikaitema. Kutoka leo hakuna mtu atacheza na wewe. Hakuna mtu atacheza na wewe. Somebody, I'm a generator of fire. I am a generator of fire in the name of Jesus Christ. Sasa utakuwa serious. Neno lako ukilituma namna hii, maombi yako ukiyaomba ikienda namna hii, oh God, oh yes Lord. Hakuna tumapepo tule tunapingaga maombi hapo, tutapinga maombi yako. Watakuwa wanaiona namna hii, wanaona ni Scud missile ya kiroho, wanatorokea, wanaambia hapo siwezi kusimama hapo, hata kujenga nyumba kare. Mapepo haitajenga juu ya anga yako. Inua mkono wako sema, ninategua yangu fire in the name of. Na ndio hiyo italeta kwamba neno lako ukilinena litaenda, litafika, maana hakuna opposition, hakuna resistance, hakuna vizuizi vitawekwa kwa barabara yako ya kiroho. Pokea mamlaka na uwezo kwa anga yako. Praise be to God. Praise be to God. Hallelujah. The supremacy of your spoken word.
Proverbs 18 and verse 20. The supremacy. Hapa hakuna mzaha. Maneno unayoongea yanaweza kuleta uhai ama yakaleta mauti. Simple as that. Somebody say, I'm a dangerous man. I didn't hear your voice. Can you believe it? Speak like you believe it. Sema, I'm a dangerous man. I'm a dangerous person. I carry life, I carry death. Sasa wewe ndio utaambia wewe uishi. Ni Daudi ndiye alipima. Huyu mtu alijua, anajielewa. Daudi anajua, Daudi anaelewa. Anaelewa nini kinaendelea. Anasema ati akasema hapa pima kutoka hapa kamba mbili ua au akufe. Maneno ya kinywa chake anasema kamba mbili. It is there somewhere there tu. Anapima kamba mbili, anasema hawa wakufe na hawa waishi. Have you ever seen that? Kitu kama hiyo. Mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye uwezo akasema pima wa Moabu, pima kamba mbili ua, kamba moja waishi. Anajua kwa ulimi wake amebeba nini? Amebeba uhai. Inua mkono wako sema, nyinyi wote nimewafungua, nimewakomboa, enda mkaishi. Nyote mlioandikiwa kifo leo, mimi mtumishi wa Mungu Apostle Muturi nimewaandikia mwende mkaishi. Nimewaondolea kifo na mauti na uharibifu. You will not die. Nyinyi wote mlioandikiwa kansa, mliopatikana kansa, nimeandika afresh, hamtakufa. Kansa toka, toka, mwende mkaishi. Oh my Father, okoa roho yangu, niondolei, niondolei my Father, niondolee kansa. Nasema kansa inaponywa, kansa inaponywa. I know what I'm talking about. Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Sema wote mlioandikiwa kufa, nimewafungua, hamtakufa, endeni mkaishi. Haleluya. Sasa ile ya 107 nasema awaokoe na maangamizo. Sisi ndio tutajua, na tukishajua tuwaokoe na watu na maangamizo yao. Tukishajua wameandikiwa kifo, tuende tuwaambie you will not die. Haleluya. Sema hiyo kazi haitafilisika na haitaangamia. Hiyo familia haitaangamia. It is us. Yesu akasema nimewapatia funguo za ufalme. Chochote mtakachofunga duniani kimefungwa na juu mbinguni. Chochote mtakachofungua duniani kimefunguliwa na juu mbinguni. Pokeeni mamlaka ya kufunga. Pokeeni mamlaka ya kufungua. Nisisikie mtu nyumba hii au hapo nyumbani unalia uwezo wa kufungiwa. Wakifunga, fungua. Wakifungua magonjwa, funga hiyo magonjwa. Kutoka leo hatutalia tena, hatutanungunika. We have the power. We have the power. People power. Tukiwa university tulikuwa tunasema hivyo. People power. Comrades power, power. Christians power. Christians power. Sasa iwe kwamba sisi Christians hatuendi kutumia supernatural power. It is an error. It is what? It is an error and a mistake when Christians don't use the supernatural power. You have it. You have it. Ni makosa Mkristo kutotumia nguvu za Roho Mtakatifu. He gave them power. Na aliwaambia msitoke Jerusalem bila kupokea nguvu. Sasa hizi nguvu uje kunyongwa usiku na una hii power. Uje uende kukopa, ufungue milango ya pesa mpaka ukakope. Something is wrong somewhere in your spiritual world. Haujatumia mamlaka, haujakemea, haujafungulisha. Iwe kwamba umefungiwa milango mpaka uende ukakope. Sema nakataa kukopa. Nakataa roho ya utumwa. Nitatumia nguvu za maneno yangu kufungua pesa zangu. Samaki aliyemeza pesa zangu, otoka, waachilia, waachilia pesa zangu. Kuna samaki wanamezaga pesa, kuna wachawi kiroho. Petro anaambiwa na Yesu lipa kodi, anasema vaingua kitu. Nimweze Kikamba. Nimweze. Mnajua Kikamba? Akaambiwa lipa kodi, akasema sina kitu. Kama vile unaambiwa ati unafika mwisho wa mwezi una pesa ya kulipa nyumba, ni kuibiwa, umeibiwa. Fuata mali yako, fuata pesa zako, fuata kile ambacho unaitanishwa nacho.
Akamwambia, una nini kwa mfuko? Niko na ndoano. Enda tupa kwa bahari. Yule samaki anatokea kwanza, fungua. Fanya namna hii. Haya, natoa baraka zangu zilizomezwa. Hallelujah. You command. Kuna spiritual world. Kwa nini aseme tufungue? Kwa sababu zinafungwa. Kwa nini anasema tubomoe? Kwa sababu kuna jengwa vitu. Inua mkono wako, sema nabomoa kila ukuta. Nabomoa kila mjengo uliojengwa mbele zangu. Ni in the name of Jesus. Joshua chapter 6 inasema ati walikuwa wamejenga Jericho ndio Israeli asiingie. Who is lying to you? Ati maisha yako haijajengewa ukuta. The kind of life you are living today is as a result of ignorance. My people perish for lack of knowledge. Sasa leo ukienda kuomba, kwenda ubomoe, angusha, haribu, kemea kushindwa, utawala wote wa shetani. Na vunja na kubomoa kazi zote za shetani zilizoweka mitego kwa anga yangu. Inategua kila kizuizi kilichowekwa, inabomoa, inatoa katika anga yangu, inakemea kushindwa, kila kifungo kilichofunga pesa zangu ninakatakata, nafungulisha pesa zangu, inaachilia mali yangu. Oh my God, hey my friend, ukitoka hapo unakuta ni jasho inatoka. Lakini utakuta mtu anaomba hata hajui kama kunaombwa. Father, Father, glory, glory. Sasa wewe, watu wameenda kuchukua mashamba, wewe uko hapo glory Jesus, glory. Hapo si masaa ya glory. Na ndio unaona unachoka kwa sababu you are not connected. Mtu aliye connected kwa maombi ni yule mwenye kuongoza maombi, anasema amen, amen, amen. Anapiga makofi yake, sasa tulia, tulia. Unaomba mpaka unatulizwa kwa sababu you are connected. Unaomba, una flow katika maombi. Leo katika jina la Yesu inaachilia flow ya maombi. Mkesha wa leo, pokea flow ya maombi, pokea upenyo wa maombi in the name of. Si wewe unaomba na unaangalia watu unashindwa huyu amevaa nguo gani na yule mama amevaa kitambaa ya red. Ulitoa wapi masaa ya kuona kitambaa ya red? You are not connected. Ati na huyo hajamachisha, hajamachisha. Why? Where do you get that? Haukuja kuangalia mix and match. You came to pray. Receive the spirit of prayer. Receive the spirit of prayer. Utajikuta unaomba, unafungua milango, unafungua anga. Praise be to God. Hallelujah. Daudi anajua, anasema ua hii ikae uhai. Anajua mamlaka iliyo katika spiritual world. Anajua ulimi wake umebeba uhai na umebeba mauti. Hata wewe leo umebeba uhai, umebeba mauti. Sema kutoka leo, there is no death in my finances, in my family, in my ministry. There is no death. Hata akija mwenye kifo akufe yake, mimi hawezi kuniletea kifo yake. No. Nakataa kufa kifo cha mtu mwingine, kufa yako wewe mwenyewe. Sitakufa yako. Hata akija kwangu mtu mwenye demotion, we demotiwa wewe mwenyewe. Si wewe umeomba demotion, umeita demotion. Mimi nimesema there is no demotion in my kingdom. I release promotion. I release increase. Mjifundishe kumpinga na kutompatia nafasi. Hata asubuhi unaamka, unafungua biashara, unasikia kitu nakwambia, na leo hakuna kuuza, leo kama kutakauka, unaambia shut up, hapa hakuna kukauka. Mpaka watu wenye wakaribu na wewe wanaushindwa uko na wazimu ama umechanganyikiwa. Wanaongea na wewe wakupandie. Lazima uwapinge na wanyime nafasi kwa anga yako. Pokea mamlaka ya kutawala, pokea uwezo wa kutawala kwa anga yako. Daudi anaelewa 2 Samuel chapter 9, chapter 1 and verse 21. Daudi akalaani milima ya Gilboa. Kulikuwa na msitu, ule msitu ukakauka. Leo hii ni mawe, there's limestone katika milima hiyo. Mtu anayejielewa anajua amepewa mamlaka ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuangusha na kuharibu. Nasikia wameanza kupanda, kwa hiyo sijui kama neno la Daudi litapitiliwa, sijui. Lakini nasikia Israeli wameanza kupanda kwa hiyo area Daudi alilaani. Sijui watafanya ibada gani ndio ianze kuzaa matunda na ianze kumea, I don't know. Lakini neno la mtu aliye na roho wa Mungu, aliye na nguvu za Mungu, aliye na uhai wa Mungu, neno lake linadumu.
Likienda litafanikiwa na litaongezeka, litakuwa na mamlaka. Praise be to God. Akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. It was not season of figs. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Verse 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka kutoka shinani. Petro akakumbuka. Somebody say, I will remember. Somebody say, I remember. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabii, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amina nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Inua mikono yako, sema, Baba yangu wa mbinguni, ninakuamini. Mungu wangu na muumba wangu, ninakuamini. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuamini. Oh yes. Yesu akaongea na mtini akauambia, mtu asile matunda kwako tena. Kesho yake asubuhi wakipitia, ule mtini ulikuwa umenyauka. Oh my Father, nilivyokuambia, kuanzia leo maneno ya kinywa chako yataenda, yatafanya kazi. Fungua kinywa chako, mwambie, my Father, oh my Daddy and my Lord, nimesikia neno lako, nimesikia nguvu zako, na mimi nimezipokea. Oh, nimezipokea usiku wa leo, nimezipokea. Oh yes Lord. Yesu Kristo, umesema kwa kinywa chako. Oh, nilivyoona ukifanya, nilivyosikia ukiongea, hata mimi nikiongea itatendeka, itatendeka, na imekwisha kutendeka. Anza kuongea na anga yako, ongea na maisha yako, ongea na huduma yako, ongea na njia zako. Oh yes Lord. Usinyamaze, maandiko yametuambia usinyamaze, ongea. Oh yes Lord. Ongea na ulimwengu wako. Your words are superior. My words are superior. My words are supernatural. My words are superior to any other word that is being heard in my spiritual world. Maneno yangu ndiyo yanatawala. Neno la kinywa changu ina uwezo wa kusafiri. Oh yes Lord. Naingia kwa anga yangu. Maneno yoyote yaliyonenwa kinyume, maneno yoyote yaliyonenwa kuua, maneno yaliyonenwa kuja kuiba, maneno yaliyonenwa kuja kuharibu, maneno yaliyonenwa kuja kupunguza, usiku wa leo nimeishika mateka. Naachilia msako wa jeshi la malaika, msako wa nguvu za Mungu, nguvu za Yesu, msako wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninabomoa, ninaangusha, ninanyamazisha maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yangu, maneno yaliyonenwa kuweka limitation kwa ulimwengu wangu, kwa huduma yangu, kwa pesa zangu, kwa watu wangu. Oh, usiku wa leo inaachilia silaha za kubomoa, kuharibu kila maneno yaliyonenwa kinyume, kila laana iliyowekwa kwa anga yangu. Nimekukujia usiku wa leo, ninakushambulia laana yoyote iliyowekwa kwa anga, transfer ya mashamba, transfer ya power. Imeshika ile maneno, imeinyamazisha, imeiangusha chini ya miguu yangu. Inavuruga, inavuruga maneno ya laana, laana ya shosho, laana ya wajomba, laana ya maguka. Inavuruga vuruga, inabomoa na kuangusha, inakemea kushindwa. Hautaongea hapa, hautaongea maneno ya wanawake wachawi, wanawake wachawi wale wa Ezekiel 13:20. Nimekamata kwenye ulimwengu wa kiroho, nimekuja. I release supernatural power, supernatural word, yes, spiritual word. Inafanya msako, inafyeka, inafyeka, Inabomoa, inaangusha maneno yote yaliyojengwa, kila maneno yaliyopandwa kwa anga yangu, maroho inayoshambulia watu wakati wamelala, inapanda maji, falme za giza, kazi za giza zilizopandwa kwa roho yangu, kwa anga yangu, kwa huduma yangu, kwa jina langu, kwa sura yangu, kwa akaunti yangu, kwa M-Pesa yangu, kufunga baraka. Leo nimenyamazisha, leo nimefyeka, leo nimeng'oa, nimebomoa, nimeangusha, nimeharibu na nimefagia, nimeondoa kwa spirit yangu, nimeondoa kwa anga yangu. Ondoa, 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 fyeka, fyeka yote, bomoa, angusha, haribu, kemea kushindwa in the mighty name of the Lord Jesus. Oh, inatendeka, imetendeka, imetendeka. Vile Yesu aliongelesha mtini, hivyo ndivyo inatendeka. The things you see me do, you will also do. Even more than what I have done, you are going to do. Do it now. Do it now. Do it now. I do it now. I do it now. I do it now. I do it now. In the mighty name of Jesus. Ninang'oa kila mjengo uliopandwa wa kinyume, kila jengo, kila mpando la magonjwa inang'oa na kuondoa na bomoa na kuharibu magonjwa yote iliyopandwa kwa spirit, iliyopandwa kwa mawazo, inavunja vunja, inabomoa na kuangusha kila madhabahu ya umasikini, kila jengo la umasikini kwa mawazo, kwa roho, kwa moyo, inavunja vunja habari zote mbaya niliwahi kusikia kwa masikio yangu. Hey, leo inabomoa, inabomoa, inaangusha, inaharibu, inakemea kushindwa. Picha zote mbaya nimeshawahi kuona. Oh, terror, trauma, get out of my spirit. Toka kwa mawazo, toka kwa roho, toka kwa anga. In the mighty name of the Lord. Inang'oa, inabomoa, inaangusha, inakemea kushindwa. Oh, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamekwisha, yamekwisha. Tazama mambo yote yamekuwa mapya. I release a new spirit. I release a new season. I release a new beginning. I release new blessing, new blessing, new blessing. Baraka mpya zile hazijawahi onekana. My God is able to do exceedingly abundantly above all that I may ask or even think. Oh yes, according to the power. Oh yes, my Father, I multiply my days. Oh, no premature death. I multiply my days. I will see my children's children's children in the mighty name of Jesus. I add my years. Miaka iliyopunguzwa nimeongeza, nimeongeza 100 plus, 100 plus, 120. Oh ya kakaka. Oh la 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 la. Oh la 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 la. 120, 120. Oh yes, my Father. Ongea na anga yako, ongea na anga yako, ongea na account, ongea na account. Huyo alisema mutapata pesa, hamutatajirika. Oh, yanaongea ni shetani. Ongea sasa, bomoa hiyo mawazo, bomoa hiyo maneno, madhabahu ya umasikini na kubomoa na kuangusha na kuharibu. Mtu yeyote alifunga ATM yangu, inakukemea hiyo maneno, nimeng'oa, nimebomoa, nimeharibu. Mtu yeyote alifunga M-Pesa, mtu yeyote alifunga account akasema nyumba ya mama yako haitawahi kuwa na tajiri. Chukua usukani, chukua usukani. Yesu alifanyika maskini ili mimi Apostle Muturi niwe tajiri. I am rich, I am rich, I am rich, I am rich, I am rich. Oh yes Lord, I am rich, I am rich, I am rich, I am rich. Nafungua akaunti zangu, inajaza mabilioni. Akaunti yangu najaza mabilioni, mabilioni. Kazi ya mikono yangu, biashara zangu najaza mabilioni. Akaunti yangu najaza mabilioni ya dola, mabilioni ya shilingi za Kenya, mabilioni ya euro. Ninajaza, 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 ninajaza. I am stinking rich. I am stinking rich spiritually and financially, physically. Oh, I am stinking rich. Mimi ni tajiri mkubwa sana, tajiri mkuu sana. Oh ya ya ya. Oh, la, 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 la. Rantararara. Yes, my Father. Yes, King of Glory, Lord Almighty. Imetendeka, imetendeka, imetendeka. Niko nayo. I am the head and not the tail. I Have it. I have the new spirit. I have a new beginning. I have a new season. I am above only. I am above only. I can never be below. I have it. Niko na hiyo roho. Nimeikamata. Nimeipata. Hiyo roho nimeipata. Nimeikamata. Niko nayo. Yes, my Father. Yes, Holy Spirit. Yes, King of Glory. Lord Almighty. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, my Lord. Thank you, thank you, thank you. Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Glory. Thank you, Lord Almighty. Oh, na, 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 na. Imetendeka, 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 imetendeka. Nimeona unanipenda. Nimeona unanipenda. Nimeona unanipenda Baba. Nimeona unanipenda. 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 Nimeona unanijali. Nimeona unanijali, e Mungu Baba. E Mungu wangu, nimeona unanipenda. Nenda nami ninakuomba. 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 Nenda nami ninakuomba Baba. Nenda nami ninakuomba. Najua nimeshinda. Jua nimeshinda. Najua nimeshinda. Ninajua nimeshinda. Najua nimepata. Najua nimepata. Najua nimepata. Ninajua nimepata. Najua nimepata. Najua nimepata baraka yangu. Majira mapya. Najua nimepata. Najua nimeshinda. Ninajua kwa hakika ninajua nimeshinda. Wimbo mpya nimepata. Wimbo mpya nimepata. Wimbo mpya nimepata. Wimbo mpya nimepata. Nyumba mpya nimepata. Nyumba mpya nimepata. Nyumba mpya nimepata. Nyumba mpya nimepata. Huduma nimepata. Huduma nimepata. Huduma nimepata mimi. Na huduma nimepata. Uzima nimepata. E Mungu wangu, kutoka kwako uponyaji nimepata. Uponyaji nimepata. Uponyaji nimepata wagonjwa. Uponyaji nimepata. Uponyaji mumepata. Uponyaji mumepata. Uponyaji mmepata sasa. Uponyaji mmepata. Ukombozi tumepata. Ukombozi tumepata. Ukombozi tumepata sisi. Ukombozi tumepata. Uregesho tumepata. Uregesho tumepata. Sisi Baba. Uregesho, uregesho tumepata. Ushindi tumepata. Ushindi tumepata. Ushindi tumepata. Na ushindi tumepata. Hivi sasa haleluya. Hivi sasa haleluya. Hivi sasa Mkono wa Bwana uwapiganie, mkono wa Jehova uwatetee. Bwana Yesu awatetee huko mnakoenda. Oh yes, nimeondoa hiyo kesi iliyokuwa inakudhulumu. Nimekuondolea makosa, nimekusamehe, nimekusamehea. Mimi nabii wa Bwana nimekusamehe, nimekufungua, nimekuondolea kifo, nimekuondolea hukumu kwa roho yako. No condemnation, no judgment. Nimeachilia neema, nimeachilia neema juu yako. Nimekuondolea hukumu, nimekuondolea hukumu. Oh yes, my Father, oh God. Oh yes, Lord. Nimesema uregeshewe neema, uregeshewe maisha yako. Nimetangaza kwa anga yako, uregeshewe chochote kilichokuwa kimeibiwa kwa anga yako. Nimekuregeshea, nimekupandia kukubalika, nimekupandia uponyaji, nimekupandia kubarikiwa, nimekupandia kukubalika uko ulikokataliwa. Na kuagiza leo katika jina la Yesu, go to the same person who rejected you. Go and apply again. Oh yes, Lord. Hallelujah. Go and apply that visa. Nimekubariki. Be connected now. Nimekupandia kukubalika. Go and apply that visa now. I speak in the spirit of Jesus. Go and apply it now. Nimekubariki. Yes, enda uregeshewe. Nimekunenea baraka. Yeah, mkono wa Bwana uko juu yako. The power of the Lord is over you. The power of the Spirit of God is over your life. Yes. Hiyo kalamu utakapoandika hivi, it's a new beginning. It's a new spirit. It's a new beginning. It's a new beginning. New beginning. Nimekuondolea mashtaka. Nimekuondolea hiyo hukumu. Waliokuwa wanakutafuta no more, hawatakuona sasa. Waliokusudia kukuua watakutafuta, hawatakuona. Nimeondoa hiyo appetite ya kifo kwako. Nimekuondolea kifo, nimekuondolea mauti. Receive life and life in abundance. You have it now. You have it now. You have it now. You have it now. Nimekuondolea kushindwa. Pokea ushindi. You have the victory of Jesus in your spirit. You have this victory of Jesus. Malaika wako upande wako. Roho Mtakatifu yuko upande wako. Oh yes. Bwana Yesu yuko upande wako. You are undefeatable. You are unstoppable. You are undefeatable. You are unstoppable in the name of Jesus. That is the supremacy of the spoken word. Oh yes. Receive it now. I bless your spirit. I bless your life. Thank you. New season, new spirit, new life. Thank you, Father. Oh yes. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Baba yetu na Mungu mwenye uwezo, nimeinua hiyo anga na nimebariki watumishi wako popote pale walipo. Nimeachilia new season. Nimeachilia maisha mapya. Nimeachilia roho mpya usiku wa leo. Tarehe hizi za leo na hiyo ibada nimeifanya kwa anga leo, ikae ikiwa kumbukumbu kwa anga ya mtazamaji wangu, na nimekuinua. Mungu akutumie kwa njia ya ajabu, na kuanzia leo nimefungua milango minne kwa anga yako. From here you receive good news from four corners. From here you will receive tangible blessings, baraka zinazoshikika kutoka kwa hiyo milango minne. Nasonga hapo juu, na milango iliyokuwa inakuletea kisirani nimeifunga. In the name of Jesus. Receive a new life in Jesus' name. Tumpe sadaka nzuri ya makofi.